Yaani niende pale na ndizi na pilipili na parachichi nasubiri ubwabwa, afu mtu ananiambia hakuna shughuli. Nanya.
Oho, lakini sasa bado mjomba Nchumali, mimi nikupe pole kwa sababu mfalme kaniambia hivi, nialike watu wote akiwemo mzee Zumbe na ndugu zangu wengine wote. Kama wameisha ndugu, nitafute mbuzi, kuku, takataka zote nizialike kwenye shughuli ya harusi. Lakini sembuse wewe hutakiwi kabisa kuonekana kwenye kasri ya mfalme Bokasa.
Alo.
Asa mbona mnatoa macho? Hamjanielewa? Eti mzee Zumbe, mjomba Nchumali, Shemtoi, ni kipi hamjakielewa hapo? Mfalme Bokasa akasema hivi, anamwalika mzee Zumbe na ndugu zangu wengine wote. Kama nimekosa ndugu, nialike mbuzi, kondoo, kuku, bata, lakini mjomba Nchumali hatakiwi kuonekana kwenye ile shughuli. Mjomba Nchumali, wewe umeambiwa usifike kabisa kwenye kasri ya Bokasa, hakutaki.
Sasa mimi nimefanya nini? Eh? Nauliza, mie hitendai hadi nisifike kwenye shughuli hiyo. Mimi nimefanya nini Bokasa? Nimemkwangua kizazi? Hebu aache ujinga huko. Shughuli hii inanihusu. Amanda, wewe ni mtoto wangu, nimekutengeneza mimi mwenyewe kwa nguvu zangu za kichawi. Leo mtu ananiambia nisifike kwenye shughuli. Kwenye shughuli lazima nifike na hakuna mtu akunizuia. Labda sio mimi mjomba Nchumali, lazima nikale ubweche.
Mjomba, hujaalikwa. Mwenye shughuli mwenyewe kakukataa, akasema hawezi kukualika, hataki kukuona kwenye shughuli yake, hataki kukuona umefika kwenye kasiri yake. Labda kuna kitu amekiona siku ile ulivyokwenda. Hata ingekuwa ndio mimi Bokasa, yaani nilivyoangalia tu maumbile yako yalivyo, lazima Bokasa kashtuka, kaona hili jamaa limebinuka, tumbo kubwa, unaweza ukamaliza ubwabwa wa watu 30 peke yako, utakuja kumwekea bajeti kubwa mzee wa watu. Ndio maana kakataa, hataki kukuona kwenye shughuli yake. Tumbo lako kubwa mjomba, umebinuka vibaya kiasi kwamba hata wale waandaji watakuwa wanapata shida kukuandalia wewe. Utakula sahani ngapi wewe mjomba Nchumali? Kwa staili hiyo utakula sahani ngapi? Hiyo ndio sababu ya wewe kukataliwa na Bokasa. Mimi nishaijua. Hapana, wala sio hiyo sababu. Sababu sio kwamba eti wewe una tumbo kubwa, una kibinu, sijui utakula chakula kingi. Pale kesho kutapikwa chakula ambacho watakula wanakijiji wote na wasimalize. Chakula ni kingi kwa kweli, na mfalme Bokasa kasema kwamba wewe utaletewa chakula hapa ukitaka. Pilau, sijui ubwabwa, utaletewa hapa hapa nyumbani, lakini usifike kwenye falme yake kwa sababu wewe una mdomo mchafu, unatukana sana, unaongea maneno ya hovyo, umemtukania hadi mama yake. Kasema hakutaki kabisa kukuona.
Iyo ngala yakwe huyo. Mdomo mchafu upi? Mimi sina mdomo mchafu. Sisi tulimsema vibaya kwa sababu haiwezekani tunaalikwa twende kwenye shughuli halafu kinachotokea ni kwamba shughuli haipo, hatupewi chakula, tunapewa ukoko. Hata ingelikuwa ndio wewe Amanda, usingetukana. Ndio maana tulimtukana na tulimtukania mama yake pia. Sasa mimi kwenye shughuli naenda na hakuna mtu akunizuia. We bwana mjomba Nchumali, ujeuli wako huo ndio utatufanya tufeli. Kwani we shida yako iko wapi? Bokasa kakuahidi kama ni chakula pilau atakuletea nyumbani, kama ni wali ubweche atakuletea nyumbani. Sasa shida iko wapi we bwana? Tulia hapa nyumbani, yule bwana hakutaki. Na nilikwambia kwamba mdomo huo ndio ulokuponza. Ulitukana siku ile, nilikuwepo kweli, matusi uliporomosha ya kila aina, na ni kabla ya kuambia kwamba chakula hakipo na shughuli. Ulitukana sana we bwana. Ni heri ubaki nyumbani kwa sababu utaenda kuharibu shughuli za watu. Naenda kuharibu shughuli za watu wakina nani? Na hao watu wanatoka wapi? Nakuuliza Zumbe. Na kwa nini nilie ubwabwa nyumbani? Kwa ishu gani? Mimi nimekuwa mtoto mdogo? Yaani mimi Waswahili wanasema fuata nyuki ukale asali. Sasa asali ya kuletewa nyumbani mimi siitaki. Nataka niende kwenye shughuli nikale ubwabwa huko huko. Msiniambie maswala ya kuletewa ubwabwa nyumbani. Mnataka mniletee ubwabwa kwenye vilambo wakati napajua panapotengenezwa ubwabwa unapikwa wapi? Mimi haiwezekani. Mimi nitaenda kivyovyote vile. Aidha nitakwenda katika hali ya kuonekana ama nitakwenda katika hali yasipokuonekana. Mimi kazi ni kwangu. Mmenipa taarifa, nimepokea. Niachieni mimi.
Amanda, tayari taarifa umefikisha na imefika. Muhusika kashajua kwamba hatakiwi kwenye shughuli ya watu. Kwa hiyo kama atakwenda, atakwenda mwenyewe kwa matakwa yake, kwa staili yake tofauti, lakini hajaalikwa. Tunajua kabisa mjomba Nchumali kwenye shughuli ya harusi ya kesho sio mgeni mwalikwa. So hiyo kama ameenda atakuwa amekwenda mwenyewe tu kwa kutaka. Tumekuelewa.
Nenda kamwambie Bokasa kwamba asante sana, mwaliko nimeupokea na kesho nitafika kwenye shughuli.
Ngunga, Lomodia hona, Mandevu, Kiparangoto mpiga chabo. Wewe ndio bingwa kupiga chabo kwenye kasri ya Bokasa eh?
Haswa mwingine huyo atakuwa photocopy. Mie ndo Ngunga mpiga chabo, na si hapa tu kwenye falme hii ya Bokasa. Toka huko kitani nilikotoka zamani walikuwa wananiita Ngunga Machaboling. Nilikuwa natia chabo hata kwenye tundu la sindano. Wataka kuniambia nini Bikachala?
Unaijua siri iliyokuwepo kati ya mimi na mwana mfalme. Unaijua hiyo siri, si ndio?
Na sio kuijua tu, nishashuhudia mechi kadha wa kadha ulizozicheza na yule kijana. We Bikachala mtundu wewe.
Huyu chizi eh? Na sio chizi tu, mwehu, mwenda wazimu, mshenzi aliyokuwa na tabia mbaya. Yaani wewe hujui kwamba mimi ni malikia mtukufu, mke wa mfalme? Kweli unathubutu kuja kumpiga chabo mke wa mfalme malikia? Wewe una akili timamu kweli? Una heshima wewe?
Samahani mtukufu Malikia, si katika matakwa yangu. Nadhani tuseme sijui shetani, hata shetani tu wala nsimpe dhambi hizo. Mi nitakuwa nimeathiriwa tu na chabo, kwa sababu siwezi kukaa lisali moja bila kutia chabo. Chabo imenikaa kichwani vibaya mno, yani kama vile mlevi asipokunywa pombe ama mvuta sigara asipopata fegi, lazima mpige chabo mie. Kwa hiyo si katika hali tu ya kutaka mwenyewe, hapana, ni athari hizo za kisaikolojia.
Wewe hujafunzwa na wazazi wako, huna heshima na huna adabu.
We unaye hiyo adabu unayosema, maana mie sijawahi kuona malikia mke wa mfalme kwenda kuimwaganya kwa mtoto wa mfalme, mwana mfalme ambaye ni mwanaye.
Ni naye nani?
Huyo mwana mfalme amuita malikia mama yake. Sa hiyo ni adabu, si ushetani huo uliokithiri?
Na ndio maana nimekuita hapa uchochoroni nije nikwambie. Wewe peke yako ndo unajua. Wewe peke yako ndo unajua kwamba mimi naendaga kwa Sam na sijui naimwaganya. Sasa ikitokea siku mfalme akaja kujua hiyo siri, kesi ni ya kwako. Nitakula sahani moja na wewe.
Kitundu hapa Black America na kuimbia wewe Mwantumu, nishike popote utakapo, mimi ni mali yako, sitaki wengine piga nguzi mama.
Jamani, huyu askari kumbe anajua kuimba.
Ya kabisa, anajua kuimba sana huyu kijana. Askari wangu mimi karibia wote wana vipaji. Kwa hiyo ikitokea shughuli kama hivi inakuwa sipatagi shida sana kwenye swala la burudani. Utaenjoy sana leo.
Unajua na vile nakupenda sana, utaniua. Alafu mtukufu mfalme, baada ya hafla hii kubwa ya harusi, sinafuata fungate?
Ndiyo, bila shaka inafata fungate. Kwa nini umeuliza hivyo mke wangu?
Hapana, nimeuliza tu mtukufu mfalme, na hicho kipengele ndo nilikuwa nakisubiri kwa hamu sana. Hakika nitajisikia furaha sana kama nitabaki na wewe ndani kwa siku 7. Kusema ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu, hili tukio la leo hapa limenifurahisha. Hii hafla ya harusi imenifurahisha kweli kweli, kwa sababu kama Bokasa leo anaoa, anafunga ndoa na huyu binti Amanda, kinachofuata hapa ni fungate. Sasa akiwa kwenye fungate, basi na mie nitapata uhuru mzuri, nitapata uhuru wa kukutana na Bi Kachala muda wote ule, nitapata uhuru wa kwenda kulala na Bi Kachala anytime. Hapa hili swala limenifurahisha kweli kweli, japo najua Bi Kachala litakuwa limemuumiza, lakini mie limenifurahisha.
Nishikilie mama, nikupe mkongoto, tusimwaganye mama, huku na huko, usije Samahani mtukufu mfalme, kuna taarifa mbaya kidogo. Sufuria la ubwabwa limeibiwa.